Mkataba utakuwa umeisha tokea mwaka 2022, alafu mtu anasimama kunipotezea muda hapa, inakera mheshimiwa.
Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Halima Mdee, kama upokei taarifa malizia.
Sijapokea, siwezi kupokea taarifa ambayo haieleweki, mheshimiwa mwenyekiti.
Malizia kwa sekunde 10.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hivi ndivyo ambavyo kauli tata ambayo ameuliza Halima Mdee kuhusiana na fedha ziko wapi kwa waziri mstaafu. Kwa hiyo hilo ndo swali ambalo limeibuka tena bungeni kwa siku ya leo, ambapo Halima Mdee anataka kufahamu zaidi na zaidi, licha ya kwamba ukimya wake ulikuwa umetawala kwa muda mrefu, leo tena amerejea tena kwa ajili ya kuweza kuuliza bunge kuhusiana na hizo pesa. Tazama video hii utaona namna ambavyo Halima Mdee akiwa anauliza swali hapa.
Sasa mimi nataka tuambiwe hapa kwamba kwanza huu mkataba umeshasainiwa, kwa sababu hawa watu tumeambiwa mradi umefika asilimia 98, 95, unakaribia kumalizika. Kuna bilioni 270 yetu hatujaipokea. TANESCO kupitia Wizara ya Nishati inatuambia tunajenga uwanja wa mpira na barabara sababu ya AFCON na vitu vingine, sisi hatuelewi, mtatujibu nyie. Wakati huo huo, jicho la bunge linasema tulikuwa tunatengeneza miradi ya elimu katika uhandisi wa umeme na vitu kama hivyo. Kwa nilikuwa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana bunge likapata majibu kuhusiana na eneo hilo, sababu sisi ni kawaida yetu kupenda kuliwa, lakini sisi kula vya kwetu ambavyo ni staili yetu huwa hatutaki. Na ndio maana katika muktadha huo huo ninataka serikali itujibu, kwa sababu hii ni kamati ya bunge imeongea na sisi tunachagiza kile ambacho kamati ya bunge imezungumza. Kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa 2018, mradi ulikuwa ukamilike 2022 Juni, tukasogeza mpaka Juni 2023, tumesogeza tena mpaka Juni 2024. Sasa tunaambiwa kama ambavyo sisi tumekuwa tukilipa, tukichelewesha barabara tunalipa, tukichelewesha kuwalipa miradi ya maji tunalipa. Sasa tunaambiwa hivi, kulikuwa na tozo ya fidia ya ucheleweshaji wa mkataba wa takriban bilioni 327.93. Sasa na ni hivi tunaambiwa kabisa kifungu cha 8(1) cha masharti ya jumla mkataba, yani Phoenix Silver Book of 1999, kinaeleza kuwa iwapo mkandarasi atashindwa kuzingatia kifungu hiko kidogo cha pili cha kutimiza mkataba, anatakiwa alipe fedha ambayo fidia ni 0.1 ya bei ya mkataba kwa kila siku iliyocheleweshwa, sawa na bilioni 6.5, na fidia ya juu zaidi ya ucheleweshaji ilipaswa kuwa 5% ya bei ya mkataba. Kwa ucheleweshaji wote niliozungumza, haya majamaa yalitakiwa yatulipe bilioni 327. Sasa mimi nataka serikali ituambie hizi fedha zetu ziko wapi? Tuliingia mikataba tumalize miaka mitatu, ni mkandarasi anayelipwa kwa ufanisi kabisa, hacheleweshewi, yani ni kama vile ni mtoto anayelelewa na kubembelezwa. Sasa kama hajatekeleza sehemu yake ya mkataba, tunataka tuambiwe cha kwetu kilipo. Na ni muhimu ikaeleweka vile vile, kwa mujibu wa wizara wenyewe kupitia taarifa ya TANESCO walisema wazi kwamba mkandarasi alikuja na kigezo eti ugonjwa wa COVID ndio ilikuwa sababu ya kuchelewesha. Serikali imejibu hapa ikasema walifanya uchunguzi wakajua hiyo haikuwa sababu.
Kwa msije mkaja hapa mkatujibu kwamba kulikuwa kuna visababu vimesababisha achelewe. Hatutaki visababu, tutaikusanya lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ambalo nataka nimalizie kwa udogo wake, kamati imezungumza kuhusiana na mazingira kwamba Wizara ya Mazingira ihakikishe vyanzo vya maji vya mto viko katika utimilifu wake. Mkaguzi anatuambia hatarishi ya upungufu wa maji katika mradi wa Julius Mwalimu Nyerere kutokana na shughuli za kibinadamu zisizodhibitiwa. Hii ni project ya trilioni 6.5. Ni project ambayo leo tunazungumza deni la taifa limeongezeka kutoka trilioni 74 mpaka trilioni 87. Huu mradi unajengwa pia kwa mkopo. Mkaguzi anatuambia, naomba nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwepo kwa shughuli za kibinadamu zisizodhibitiwa katika sehemu ya juu ya mradi wa Julius Nyerere katika eneo la juu la mto kunahatarisha uhaba wa maji kutokana na matumizi haramu ya maji, vyanzo vya maji visivyolindwa, miundombinu mibovu ya umwagiliaji, kilimo cha biashara, mashamba makubwa, malisho ya mifugo na maendeleo ya watu ya makazi mijini, mifereji ya umwagiliaji isiyosakafiwa inayopoteza maji kwa njia ya udongo na uvamizi wa mito uliosababisha uharibifu na kujaa kwa udongo ndani ya mita 60, hivyo kusababisha ufinyu wa eneo la mto. Trilioni 6.5 ziko pale, tunategemea maji yatatiririka. Kumbe hali ya zile njia za kupeleka maji ni dhaifu binhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia. Mkaguzi anasema shughuli za kibinadamu zimesababisha kupungua kwa eneo lililotengwa la mto Kilombero. Eneo la bonde la Ramsa Kilombero limepungua kutoka kilomita za mraba 7950 hadi 2193 sawa na asilimia 72. Serikali mpo tu. Tunasema bwawa la Mwalimu ndio tumejenga, itakuja kuwa.
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Halima kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba katika taratibu za ujenzi, suala la kukata uchelewefu au liquidated and uncertain damages huwa linakatwa mwishoni mwa mradi kwa sababu mlipaji ni mmoja tu, anaitwa client, na mkandarasi huwa halipi, huwa anakatwa. Kwa hiyo kwa sababu mradi haujaisha hakuna tatizo.
Mheshimiwa Halima, unapokea hiyo taarifa?
Mimi ninapotoa rejea ya jicho la Bunge ambalo liko pale kikatiba ambalo linasema kuna bilioni 327 serikali itakiwa iwe imemkata, haijakata mpaka sasa hivi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.